Serikali ya awamu ya sita katika matumizi ya nishati safi ya kupikia, wananchi wa mkoa wa Morogoro wametakiwa kujiandaa vyema kutunza na kulinda mazingira kwa kutumia nishati hiyo. Mwanahabari wetu Bakari Hassan Salim ana taarifa kamili.
Katika kuunga mkono dhamira ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika matumizi ya nishati safi ya kupikia, wananchi wa mkoa wa Morogoro wametakiwa kuendelea kutunza na kulinda mazingira kwa kutumia nishati hiyo. Hayo yameelezwa mara baada ya kuendelea kuwekwa mikakati kabambe baina ya serikali na wadau wa utunzaji wa mazingira hapa nchini, ambapo meneja wa kampuni ya Ban Manufacturing Company kanda ya Tanzania John Mtui amewataka wananchi wa mkoa huo kutumia nishati safi ya kupikia ikiwemo majiko ambayo yatakuwa rafiki kwa mazingira. Mtui amesema hayo alipoambatana na mhandisi Cecilia Msangi ambaye ni msimamizi wa miradi ya REA mkoa wa Morogoro, na kusema kuwa majiko hayo ni mkombozi kwa wananchi katika matumizi yenye tija ya kila siku.
Kwa msaada wa serikali ambayo ni wameitumia REA sasa, REA pamoja na BAN tumeingia huo mkataba. Kwa hiyo yameshuka bei kutoka 80,000 mpaka 14,700. Kwa hiyo sisi BAN tunauza kwa 14,700, balance iliyobaki serikali kupitia REA wanaijazia. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi tutumie fursa hii kuhakikisha kila mtu anapata jiko hili. Jiko hili moja ni familia moja au mtu mmoja. Na kila jiko letu sisi tuna unique serial number. Kwa hiyo kila mtu tunayemuuzia tuna rekodi hizi information zake zote. Tunaomba na wateja wetu watoe ushirikiano. Ukiangalia hii serial number na kuna logo ya REA pia kuonyesha kwamba tuna joint venture kati ya Bani na REA. Na wakati tunakuuzia tutakuomba uje na kitambulisho cha NIDA ili kuhakikisha kweli jiko moja tunamuuzia mtu mmoja, kwa sababu hamna mtu mwenye vitambulisho viwili vya NIDA.
Naye msimamizi wa miradi ya REA mkoa wa Morogoro mhandisi Cecilia Msangi amesema kuwa majiko hayo 8166 yatagaiwa katika wilaya za Kilosa, Gairo, Kilombero na Morogoro vijijini.
Lengo ni kumsaidia mwanamke wa kijijini au mwananchi kupunguza athari za kiafya za mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo serikali kupitia wakala wa nishati vijijini imeona na imeamua kutoa ufadhili kwenye mradi huu. Nje hapo haya majiko yanauzwa ghali kidogo, lakini kwa mradi huu kati ya REA na supplier wa majiko au mzabuni ambaye amepata hii zabuni yatauzwa 14,700. Hiyo ni punguzo kubwa sana. Tukiangalia tu hapo nane nane bei yake ni kubwa, lakini ukija kwenye mradi kuna punguzo ambayo ni serikali ya awamu ya sita imeona, na kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameona kwamba aweze kumsaidia mama sawa na kama wanavyomtua mama ndoo ya maji, na nishati ni hivyo hivyo, kumsaidia mama afya yake isidhurike kwa kutumia nishati chafu.
Awali katibu tawala mkoa wa Morogoro Daktari Musa Ali Musa amesema kuwa katika mkoa wa Morogoro uhitaji wa majiko hayo yenye kulinda na kuhifadhi mazingira yanahitajika kwa wingi na kwa kiwango kikubwa katika mapambano dhidi ya uharibifu wa mazingira, ikiwemo kukata miti ovyo itakayochochea mabadiliko ya tabia nchi.
Mradi huu sisi tunaupokea kwa sababu una matokeo makubwa zaidi ya yale ambayo tunayo yatarajia. Ombi langu ambalo nimeshauri na wamenikubalia, basi tuangalie yale maeneo ambayo yako nje ya urban center. Inawezekana yapo ndani ya municipalities, inawezekana yamo ndani ya halmashauri, lakini kule kwenye zile source hasa za watu, kwenye miti ambapo pengine na umeme haujafika vizuri au watu hawajaweza kuunganishwa vizuri, kule ndo tutupie macho zaidi, sababu haya majiko yenyewe kwanza yanatumia mkaa mdogo kidogo sana, lakini si kidogo tu, hata joto linahifadhiwa kwa kiwango kikubwa zaidi kwa mujibu lilivyotengenezwa. Humo ndani imewekwa fibers vitu gani ambapo hata mkaa ukaa lile joto linakaa kwa muda mrefu. Kwa hivyo unaweza ukapika vyakula vingi kulinganisha na kutumia hili jiko ambalo liko wazi. Kwa hivyo hata matumizi ya makaa kifedha manake yanakwenda kidogo.
Nikiripoti habari hii, mimi ni Bakari Hassan Salim.